Deutsche Welle. Makala yetu leo.
Licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa katika kilimo cha mwani, zikiwemo athari za mabadiliko ya tabia nchi, bado zao hilo linachangia pakubwa katika maendeleo ya kiuchumi katika nchi nyingi zenye fukwe duniani ikiwemo Zanzibar. Na sasa visiwa hivyo vya Bahari ya Hindi vimetangaza mpango mpya wa kuimarisha zao hilo la mwani. Visiwa hivi ni miongoni mwa nchi zinazozalisha na kusafirisha mwani kwa wingi, ambapo kwa wastani ndani ya miaka 3 iliyopita imeuza tani 16,000 za mwani nje, na hivyo kulifanya zao hilo kuwa kitega uchumi cha tatu baada ya utalii na karafuu kwa kuingizia nchi fedha za kigeni. Nchi zinazoongoza katika kulima na kununua mwani ni China na Indonesia na kufuatiwa na Zanzibar. Katika makala yetu leo tutakupitisha kwenye historia ya zao hilo, faida na changamoto zake. Basi ungana nami Salma Said kutoka hapa Zanzibar. Karibu.
Mwendo mbaya huwachi, mbinu ni kutangatanga, tena wala ujifichi ukiuona mkunga.
Zao la mwani lilianza kulimwa katika pwani ya Zanzibar mwaka 1918 na miaka ya 1930 zao hilo lilianza kusafirishwa na kupelekwa nchi za Ulaya na Amerika. Kufikia miaka ya 1950, tani 4,000 zilikuwa zikisafirishwa kuelekea nchi za Denmark, Ufaransa na Marekani. Mwishoni mwa mwaka 1970 biashara hiyo ilisimama na kusababisha kutoweka kwa kilimo hicho. Katika kipindi hicho wakulima wa zao hilo walidhoofika kiuchumi, kwani wengi wao wakitegemea kilimo hicho. Serikali ilifanya jitihada mbalimbali za kupata msaada ili kuhakikisha kilimo cha mwani kinarudi tena Zanzibar, na mwaka 1980 zao hili lilirejeshwa tena kutokea nchini Ufilipino. Mwani una aina nyingi, lakini aina kuu mbili za mwani ndizo zilizoletwa kufanyiwa majaribio mwaka 1989. Mwenyekiti na mwezeshaji wa kongamano la ubunifu wa mwani Dr. Flower Msuya anaelezea aina za mwani na athari za mabadiliko ya tabia nchi hivi sasa.
Kuna mwani wa aina mbili, wa spinosum na kotoni. Sasa ule mwani wa kotoni ambao ni wa bei kubwa hauoti tena siku hizi kwa sababu ya hayo mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunafanya utafiti ili kuwawezesha wananchi kulima mwani wa kotoni. Tunawashauri sasa hivi na tunafanya utafiti kwamba mwani huo unalimwa kwenye maji ya kina kirefu ndio unaweza ukaota hata ule mwani wa kotoni. Hali ya mwani kwa sasa hivi, wakati wa kipindi cha joto mwani unaathirika kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sehemu nyingi hasa za Unguja unakuta kwamba vijiji vingi vinashindwa kuzalisha mwani wakati wa joto kwa sababu ya kuongezeka kwa joto la maji baharini.
Mwani mnene hulimwa kwenye maji yenye kina kirefu na mwani mwembamba hulimwa kwenye maji ya kina kifupi. Lakini kuna tatizo kubwa linalowakumba kina mama ambao wengi ndio walimaji wa mwani. Hivyo wataalamu wamebuni njia ya kuwasaidia. Hebu tumsikilize mtaalamu na mhadhiri mwandamizi kutoka Taasisi ya Bahari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Narman Saleh Jidawi.
Mbinu mpya kulima kwenye maji ya kina kirefu, lakini wengi katika wanawake hawajui kuogelea. Kwa hivyo kuna haja ya kuwafundisha kuogelea, kuna haja ya kuwafundisha kuendesha vyombo, lakini ikiwa wataweza kitu hichi, itakuwa wanaweza kufanya kazi pamoja na mume zao na watoto wao.
Kufikia mwaka 1994 zao la mwani likakuwa na kusambaa zaidi katika pwani ya Tanzania bara. Kilimo cha mwani kwa mara pili kilianza eneo la Paje na Jambiani mashariki mwa pwani ya kisiwa cha Unguja na baadaye kusambaa katika maeneo ya Pemba. Dr. Narman tena.
Swala ya mwani na hata huko Pemba wameanzishwa hizi vikundi vinaitwa clusters mbalimbali za mwani na za mambo mengine.
Mwani ni sekta ya pili inayoongoza kwa fedha za kigeni na kukuza uchumi Zanzibar. Dr. Msuya anathibitisha hilo.
Mwani hapa Zanzibar ni sekta ya tatu inayoleta fedha nyingi za kigeni na ni zao la pili baada ya karafuu. Kwa Kwa hiyo katika kisekta tunaanza sekta ya utalii, karafuu, alafu mwani ni sekta ya tatu inayoleta fedha nyingi za kigeni.
Mwani huchangia takriban 90% ya mazao ya baharini yanayouzwa nje ya nchi kutoka Zanzibar. Takriban watu 24,000 wamejiajiri katika kilimo cha mwani, ambapo kati yao zaidi ya 80% ni wanawake. Milele Foundation ni moja ya taasisi inayosaidia harakati za wanawake hapa Zanzibar. Bi Alice Mushi ni mratibu wa uchumi jamii katika taasisi hiyo, anaelezea mchango wao kwenye sekta ya mwani.
Tumeweza kuwasaidia wakulima wa mwani pamoja na wasalifu ili kuweza kuendeleza sekta ya mwani mbele iweze kuendelea. Tunaamini kwamba ukimwezesha mwanamke tutaweza kuharakisha maendeleo.
Mwani una faida nyingi na hutumika kama chakula na pia kwa baadhi ya jamii hutumia kama dawa. Mtafiti na mtaalamu wa maendeleo ya jamii Bwana Venance Kalumanga ni mkuu wa idara ya jinsia na maendeleo ya chuo cha kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere tawi la Zanzibar, anaelezea faida za mwani.
Mwani hutumika kama chakula chenye virutubisho bora sana kwa wanyama kama ng'ombe, mbuzi pamoja na wanyama mbalimbali, ambapo pia zao hili huweza kuwasaidia sana hawa wanyama kuweza kutoa maziwa mengi. Mwani pia ni chakula bora kwa binadamu na huweza kusaidia mwili kupata vitamins nyingi ambazo huweza kuwasaidia sana watu wenye matatizo kama ya asthma pamoja na vitex. Kwa nchi kama China kuna aina ya mwani ijulikanayo kama Luminaria, huweza kutengeneza dawa yenye kutibu magonjwa ya meno. Kusini pamoja na Amerika ya Kaskazini hutumia sana zao hili la mwani kuweza kutengeneza kemikali mbalimbali katika viwanda. Lakini pia kwa mfano nchi ya Australia hutumia sana aina fulani ya mwani hujulikanao kwa jina la kisayansi kama Asparagopsis kuweza kutibu magonjwa ya aina ya goita.
Zaidi ya bidhaa 50 hutengenezewa kutokana na mwani, ambapo wanawake wa Zanzibar wameanza kufunzwa namna utengenezaji wa bidhaa ikiwemo sabuni, shampoo, mafuta ya kujipaka, vyakula kama keki, vileja na kachumbari. Katibu wa kikundi cha Ukweli ni Njia Safi, Bi Safia Hashim Makame, ambaye pia ni mkulima wa mwani kutoka Bwejuu na ni mzalishaji wa mwani kilo 200 kwa mwezi, anataja changamoto wanazokabiliana nazo pamoja na kutoa wito kwa serikali.
Changamoto za kwanza kwa upande wa wakulima ni maradhi. Mwani unaingia maradhi sana, unaingia uchafu, kwa hiyo umekuwa una tabu katika kilimo. Ya pili pia katika namna ya kusagia mwani hatuna mashine. Ukosefu wa umeme, kwa sababu tukipata umeme itakuwa pale kazi zote sabuni, nini, juisi za mwani, keki, vileja, nini, tutatayarisha pale pale dukani. Wito wetu mkubwa kwa serikali hiyo, wakatufanyia usajili ikawa pahala pamoja tunakwenda kusajili, kama tunaenda pale tunapata vibali, tuna vibali vyote tunavipata pamoja, kuliko sasa hivi ukitaka kibali cha kemikali ya sabuni uende Maruhubi, ukitaka kibali cha duka uende kwa Mchina, ukitaka kusekua sabuni uende Mombasa, ukitaka barcode uende, ina kila kitu pahali inabidi wewe una mzunguko mrefu wa kupita ukatafuta hivi vibali, halafu na pesa nyingi.
Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Bwana Hamad Rashid Mohamed alisema mwelekeo wa serikali ni kutizama zao la mwani kama ni zao mbadala wa uchumi wa Zanzibar.
Lakini kuna kila sababu sasa serikali na taasisi zote kuipa fursa zao hili la mwani, na naamini kabisa linaweza likachangia pato la taifa kushinda hata utalii, kwa sababu hakuna sekta yoyote ambayo imeajiri watu wasiopungua 24,000 ambao wana uwezo wa kupata kipato si chini ya mara tatu kwa mwaka. Katika taaluma za kiuchumi tunasema hili ni zao ambalo ukilipa kipaumbele zaidi, basi zile quick wins tunazozungumza, hii ni moja.
Serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na sekta binafsi imeanzisha mpango mpya wa kujenga viwanda ambapo mwani utasarifiwa hapa Zanzibar kwa lengo la kuongeza uzalishaji na thamani ya zao kwa faida ya wakulima na nchi. Hatua hiyo italeta tija na faraja zaidi kwa wakulima wa kilimo hicho, ambapo tayari vijiji zaidi ya 50 vimeshashajiishwa kulima ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kuongeza fursa kwa taifa katika kukuza mapato yake. Msikilizaji, ningependa nibaki nawe katika kulielezea zao la mwani, lakini wakati ni ukuta na kushindana nao ni kujiumiza. Hivyo basi, na kufikia hapa ndiyo kikomo cha makala yetu leo. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Salma Said kutoka hapa Zanzibar. Kwa heri.